Nawasalimia wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu, tunaendelea na viwanjani katika ligi ya Tash Oil, na leo wamekutana Big Town wakitoka Kilindoni na King Stone kutoka Maruhubi Utende, lakini Maruhubi wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1 na kupata pointi 3. Pembeni yangu nipo na kapteni kutoka Big Town Utende. Mmepoteza mchezo na wewe ndiye kapteni, una neno gani la kutuambia labda udhaifu wenu?
Hamna udhaifu, udhaifu marefa tu.
Tumeona lakini mmepata nafasi nyingi, chansi nyingi zimeonekana jinsi tu vile ya kumaliza, lakini bado mmeshindwa na mmeweza kuacha nafasi.
Hamna, sisi tupo vizuri, tatizo waamuzi ndio wametufelisha. Wamekuja na matokeo yao. Yaani kiufupi wameuza mechi yani. Ndio hivyo.
Kwa nini unasema mpaka hivyo? Yani kwa kuthibitisha kama
Mpira si unaonekana dada, usilika nje hapo naangalia mpira. Ndio ipo hivyo, wameuza mechi waamuzi.
una neno gani la kuambia?
Mimi nachoambia wakasomee tu waamuzi. Wachezeshe mpira vizuri, tuvurudike, wasomee waamuzi tu basi.
Asante. Shukrani kwa hilo. Baada ya kuzungumza na kapteni kutoka Big Town, sasa hivi nazungumza kutoka Maruhubi. Mambo, mmepata ushindi pointi 3 tayari, una neno gani la kutuambia?
Poa poa poa. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata hizi pointi tatu, kwa sababu muhimu kwamba sisi tulipanga tupate pointi tatu leo. Itakavyokuwa vyovyote tupambane tupate pointi tatu, pointi tatu. Ni lengo letu hilo. Sasa tunashangaa kwamba maamuzi wenzetu hawakubaliana nao, kati refa ndio hivyo, refa wetu wa tuseme wa wilaya, si ndio anafahamika. Sisi tumekubaliana maamuzi yake. Amefanya vingi tu kwetu sisi na tumechukulia kawaida. Sisi tulichokipanga muhimu ni pointi tatu. Tujitoe vyovyote itakavyokuwa, muhimu ni kwetu sisi ni pointi tatu. Kwa sababu nafasi tunayo bado, lakini pointi zao ndio zitatusogeza sisi mbele. Na tulichokipanga ni hiko, tumekuja tumepambana, nashukuru Mungu tumepata matokeo.
Asante. Lakini kwa pointi 3 mlizozipata leo na goli 1, kulikuwa na nafasi zinaonekana nyingi sana, yaani mnafika lakini ile kumalizia ikawa inashindikana. Labda mmejipangaje ijayo?
Ni kweli umakini, tumekosa umakini kwa sababu pointi nyingi, nafasi nyingi tumezipoteza, lakini tutaenda tukakaa chini na viongozi wetu watatuelekeza, kwa sababu wao ndio wametuona zaidi kuliko tulivyojiona sisi uwanjani. Sisi kila mtu tumeona amecheza vizuri, amepambana na amepata pointi tatu, lakini kwamba viongozi wetu pia wametuona kwamba tulivyocheza, hatukucheza vizuri kusema nini ni sawa, lakini muhimu kwamba tumekuja kwa niaba kupata pointi tatu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu. Tunaamini tutafanya vizuri na tutashinda zaidi ya goli moja katika mechi zijazo.
Neno lolote la kuambia mashabiki ambao wana imani na timu yenu?
Kikubwa waendelee kutusapoti kama hivi wanavyokuja kutupa moyo kwamba na sisi tunazidi morali wa kupambana na kufanya vizuri zaidi katika michezo ijayo.
Asante sana. Kocha Mudi Simba, Mudi Simba, tuzungumze kidogo. Kila siku unakuwa unanikimbia, lakini leo umepata pointi 3, imani yangu utazungumza neno. Jitambulishe kupitia nani, useme neno.
Kwa majina naitwa Mohamed Simba, ni team coach King Stone. Kwa kweli nashukuru kwa sababu tumeweza kucheza mpira, tumecheza vizuri, wachezaji wangu wamejitoa kwa shida hali na mali kusaka pointi tatu. Tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kupata pointi tatu.
Mimi pointi 3 mlizozipata kwa goli 1, imani yangu kuna mengi pale yamepita, tunayaona kabisa kumalizia. Hili unalionaje kwa upande wako?
Sahihi, lakini kwenye umaliziaji kwamba mipango tu ya kawaida, kwa sababu kila mtu timu yake anajipanga, hatuwezi jua mtu kajipanga vipi. Kwa hilo moja ambayo tulilopata tunashukuru Mungu.
Na mmejipangaje kwa sababu mechi bado zinaendelea?
Sisi kwa kweli tumejipanga vizuri kwa michezo ya ujayo ambayo itakuja. Ni uendelezo wa kuja kutafuta pointi tatu.
Ligi hii ni mwanzilishi ni Tash Oil. Una neno gani la kumwambia akiwa yeye ndio amedhamini hii ligi kufanyika katika kiwanja hichi cha Dawendege?
Mimi ninachomshauri kwamba kikubwa zaidi kwenye marefali, timu ambazo zinatoka nje ya kijiji hiki tuseme Kilindoni, kwa kweli zinakuwa zitendewi haki kwenye masuala ya marefali. Kwa ajirekebishe, yani kama yeye ni mkuu wa hii ligi aongee na marefali wake. Tusiangalie kwamba labda timu fulani kutokana inatoka huku, yani marefali wachezeshe hivi. Hamna.
Lolote la kumalizia?
Sisi tunashukuru, kila la heri.
Asante. Lakini kwa kesho katika kiwanja hichi cha Dawendege watakutana Potwe na Utende FC. Kwa wale mashabiki wa Potwe na Utende, na waomba wakaribie kwa sana kuja kushabikia timu zao jinsi watakavyopambana ndani ya dakika 90, na mwe yoyote atakayeibuka na ushindi ataonekana. Kwa hiyo Haswa TV, Mungu akituwezesha tutakuwa kiwanjani hapa. Hatuna la ziada, tunawapenda wote.